CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mimi naitwa Maimuna Kaitera Mingisi. Ni mwanasiasa, sio mwanasiasa sana, lakini mwanasiasa kwa kiwango changu. Mimi historia yangu kwanza, nimekuwa kamanda wa chipukizi wa wilaya ya Musoma vijijini nikiwa mdogo, ni mwaka 81. Lakini bado wananchi wakanipenda ambao ni wana CCM, wakanishawishi nigombee udiwani wa viti maalum mwaka 2000. Mwaka 2000 nikawa diwani wa viti maalum mpaka 2005. Wananchi wakafurahia na kazi zangu za udiwani wa viti maalum, wakaniomba nigombee udiwani wa kata. Nikaomba udiwani wa kata, nilikuwa na wanaume wanagombea wanne, mimi watano mwanamke, lakini wana CCM walinipa kura nyingi sana, nikashinda kuwa diwani wa kata ya Katoro. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 5 nilifanya kazi nyingi sana miradi ya serikali kwa kushirikiana na mbunge wangu na wananchi. Wakati huo nilikuwa na mbunge anaitwa Faustine Kabuzi, leo ni marehemu, tangulia mbele za haki. Wakati wa udiwani wa kata niliweza kuleta kituo cha afya, na kipindi kile kulikuwa ni changamoto kweli kuileta kituo cha afya kwenye kata, ilikuwa kazi, sio kama sasa hivi. Lakini nilijenga kituo cha afya cha Katoro ambacho nilikuwa na vijiji 7 na vyote nilishirikisha vikajenga kila kijiji boma lake, na kwa kutumia mradi wa TASAF. Mradi wa TASAF ulinipa kijiji cha Ibondo nikajenga zahanati, lakini bado nikawaomba wanisaidie kwenye vijiji 6 viungane vijenge kituo cha afya. Kwa hiyo wakanipa kila kijiji milioni 11, nikaziunganisha nikapata kituo kikubwa cha afya Katoro. Bado kulikuwa na changamoto ya maji Katoro kubwa mno. Niliomba bwawa kwa kushikana mbunge wangu nilipata bwawa, wananchi wanaita bwawa la Mama Mingisi kule chini njia panda, bwawa kubwa ambalo liliweza kuondoa changamoto ya maji kwa kipindi kile. Watu walikuwa wanasomba maji kwenye visima vya kuchimba na watu walikuwa wengi sana Katoro wanaohamia. Kwa lile bwawa lipo paka sasa na linasaidia wananchi. Lakini niliomba mabomba ya maji, bomba moja liko Ludete, bomba moja liko Bugayambelele, nikapewa mabomba ya maji hapa. Niliomba soko la wakulima, nilipewa soko la wakulima kijiji kimoja cha Kaduda na liko pale mpaka sasa linasaidia kukusanya mavuno yanayotoka Chato kwa maana ya kata Iparamasa, yanayotoka ya Mbogwe kwa maana ya Rulembela. Kwa hiyo nikajikuta napata wakulima wa kutoka wilaya za karibu mbili wanaingiza mapato kwenye halmashauri ya wilaya ya Geita kutumia soko lile la Kaduda. Lakini ndio uchaguzi unafika hivyo. Katika harakati zangu nimeanza zahanati Inyara ya kujenga msingi na Kaduda, uchaguzi umefika. Na zahanati ya Chibingo ilikuwa imekufa nikaiinua kwa kushikana na mbunge wangu. Kwa hiyo katika uchaguzi kufika, harakati za uchaguzi zilikuja na moto wake, kwa sababu nilifiwa mheshimiwa mbunge wangu wa jimbo. Alivyofariki mbunge Faustine Kabuzi, yani vyama vyote vya siasa vilikuja kupanga Katoro, wakiwemo wapinzani wakubwa ambao wakina Mbowe, Zitto, wakati ule Dr. Slaa bado Chadema alikuwa hapa, vyama vyote. Na vilipofika Katoro vyama vyote viliambiwa CCM hapa ilikuwa na mbunge na diwani. Kwa hiyo mbunge amefariki, tumebakiza diwani. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni kuniponda mimi matope wale wapinzani. Chochote kizuri nilichokifanya walikigeuza kukiita kibaya. Nilikuwa na mashine ya kuvuta maji hapa Katoro, waliiharibu, waliivunja vunja na wakatangaza nimeiba wakati ikiwepo. Kila ninachokifanya kizuri wanasema huyu mwizi. Kwa hiyo wananchi wakawa wengine wanapotokwa, ile imani ya kuendelea kuniamini ikaonekana tena inasuasua. Kwa hiyo walipokuja kwenye uchaguzi bado wananchi walikuwa wananipenda sana. Walichokitumia ni nguvu. Kwa hiyo kutokana na vurugu zile, hata msimamizi wangu alikuwa amesimamia kura naye alipigwa akatolewa nje. Kwa hiyo kura wakahesabu Chadema wenyewe, ikaonekana mimi nimeshindwa. Wapiga kura walikuwa 22,000, lakini mimi nilipata kura 10,000 na mtu wa Chadema alipata kura 11,000. Kwa hiyo nilishindwa kwa kura 1,000, pamoja na kwamba hakukuwa na mtu aliyehesabu kura upande wangu. Changamoto za siasa niwahi kupambana nazo, na siasa ilihitaji kugharimu maisha yangu. Watu wa Chadema walijikusanya waje wavunje nyumba yangu, wachome nyumba yangu, waniue mimi. Walijaa barabara zima, wananchi wengi sana. Na wananchi wale waliojikusanya wengine walikuwa sio Wakatoro, wameitwa kutoka visiwani, yani ushabiki tu. Na nilipiga simu kwa OCS, lakini alipotoa gari kuja kuniokoa, barabara ilimshinda, ilikuwa imeshonana. Mapolisi walifanya kazi ya kuja kuniokoa, lakini hawakufikia. Hatimaye mimi mwenyewe niliongea na wananchi hao hao waliokusanywa kuja kuniua. Niliwaambia kauli moja tu, nafikiri sauti ya Mwenyezi Mungu ilifanya kazi. Kwa sababu niliwaambia mimi damu hii mnayotaka kuangamiza haina hatia, na hapa najua mmeshawishiwa tu kuja kuniua, sina kosa na nyinyi.
Ni diwani wenu, miradi mnaiona, lakini leo mnaandamana kuja kuniua kwa sababu serikali ya kijiji imeshinda Chadema. Wananchi wale walikuwa wameshika mapanga, wameshika marungu, kwa kweli na mawe walitupa chini, kwa sauti hiyo tu walirudi. Lakini kwa bahati nzuri hawakunizuru, walirudi. Na siku hiyo walikwenda paka kuzuru diwani wa Nyarugusu Ahmed, kwenda kuchoma kwake. Na nilipigiwa simu na katibu wa CCM siku hiyo. Alikuwa katibu anaitwa Ndegereke ambaye sasa hivi ni katibu wa mkoa, alikuwa katibu wa wilaya. Akaniambia pisha kwako kuna hatari. Na mimi nikamjibu, mama, siwezi kupisha, ninakaa, siwezi kukimbia mji wangu na siwezi kukimbia siasa. Lakini kweli nilimudu, maisha yangu yalibaki, familia yangu ilibaki, sikupata hatari yoyote. Na kwa sababu nilikuwa nasema vitu vya ukweli navyowatengenezea, viliwagusa moyo wakanihurumia, hata waliokuwa wameitwa kunizuru wakarudi. Kwa hiyo niliombwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi nigombee umwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama Tanzania mkoa wa Geita. Nilienda kuomba fomu ile nikajaza, lakini nilijaza fomu mbili. Sikuwa najiamini kama nitashinda umwenyekiti. Nilijaza ujumbe wa baraza taifa, nikajaza na umwenyekiti mkoa, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla nilishinda nafasi zote. Kwa maana hiyo nafasi mbili zilikuwa zihitajiki. Kule taifa walitengua ushindi wangu, nikabakiza mwenyekiti wa mkoa. Yaani ndugu mwandishi wa habari, ninaweza kumiliki. Kwanza kabla hatujaenda kule, nikurudishe nyuma. Wakati nikiwa diwani wa kata ya Katoro, Buseresere, kata ile ilikuwa inatawaliwa na Kafu, na mheshimiwa mbunge wa jimbo lile alikuwa ndio rais wetu sasa hivi, John Pombe Magufuli. Lakini hata yeye alikuwa anajua mimi ni mpambanaji. Alikuwa akija Buseresere, mimi nakwenda kualika wanachama kwenye chama cha upinzani kule, na tunakaa na mbunge wangu ambaye alikuwa ni waziri kipindi kile na leo ni rais, na ninakusanya watu. Akija anaamini kwamba Mingisi anashika kata ya Katoro na kata ya Buseresere. Na nilikuwa nimeolewa na watoto ninazaa na mimba nabeba. Na tena za kweli kweli nilikuwa nazaa mwaka hadi mwaka. Nikizaa mwaka huu na mwaka mwingine nina mimba. Lakini mimi mwanasiasa, kwamba nawezaje mimi kumanage, yani kushikilia vyeo hivi vyote halafu bado na familia na mimi ni mama ndani ya ndoa. Kwa kweli mimi naweza. Kwanza mume wangu Manoja nampenda sana. Manoja Hengwe nampenda sana. Ni baba wa familia, sasa hivi yuko kwenye mwaro anachakalika kule machimboni. Mimi nafanya hivi, wakati wa siasa nikisikia kwamba kuna siasa, kwa kweli huwa sikumbuki kitu chochote kile kinachohusu maisha ya familia yangu. Huwa nakwenda kwenye siasa naziba masikio. Hata mwanaume huwa simkumbuki na watoto siwakumbuki. Lakini nikimaliza kipindi cha siasa, nikirudi nyumbani, sikumbuki siasa tena. Nakumbuka mume wangu, mapenzi moto moto na mapenzi ya watoto. Nakumbuka na familia kuna nini nifanye. Kama ni kulima nalima kweli kweli. Sikumbuki kama nilikuwa kwenye siasa. Kwa hiyo ninaweza kumanage vitu hivi vyote. Ninapokuwa nimekishika kitu, nakishika kwa moyo wote. Nikiama nikishika hiki, nashika kwa moyo wote. Ndio maana siri yangu, mwandishi wa habari, naweza vitu vyote. Naweza familia, naweza mume, naweza watoto, naweza siasa. Lakini kingine, nina heshima kubwa kwa mume wangu. Nikiwa kwenye siasa akinipigia simu, ninamjibu vizuri. Namwambia hapa niko kwenye mkutano, nisubiri my sweet, nikimaliza nitaongea na wewe. Na ananivumilia. Nikimaliza nafuatilia simu ya kipenzi changu Manoja, naongea naye. Watoto wakiwa likizo, nawafundisha kulima, nawafundisha biashara. Kwa hiyo sehemu zote nafundisha watoto vizuri na mume wangu yuko kwenye kazi. Kuna wanawake nilishawashauri kwamba wagombee viti vya kata. Kila wilaya nilishawishi wanawake waingie kwenye kata. Nikianza na wilaya yangu ya Nyang'hwale, mjumbe mwenzangu wa kamati ya siasa alikuwa anaitwa Agatha Marugumba na mpaka leo ni diwani wa kata. Nilimshawishi mimi agombee kata. Lakini sio kushawishi tu, nilikuwa nakwenda kupambana kule kwenye kata zao. Nilikwenda kwenye kata ile, niliomba kura kwa wananchi kwa magoti makali sana na kuwaeleza sera za CCM na kuzieneza sera ambazo ziko kwenye katiba yetu. Walikubali, walimkubali na Agatha. Kwa hiyo naendelea kushawishi wanawake wasiogope mpambano wa wanaume. Kwanza wanaume wengine hawatupendi sisi tushike nyadhifa zile za juu, wanapenda sisi turudi chini. Niliona wakati nagombea udiwani wa kata mimi nikiwa na wanaume watatu, mimi wanne. Yaani wale wanaume walikuwa wanatembeza sera zangu mbaya, huyu hafai. Lakini mimi wananchi waliniamini. Kwa hiyo ninaendelea kuambia wanawake wasiogope kuingia kwenye mpambano wa kisiasa. Sisi wanawake tukishika siasa tunashika kweli, kwa sababu tuna maadili mazuri. Kwanza sio wezi, cha pili tunaaminika, cha tatu unajiheshimu. We ni mke wa mtu, we una watoto, kila unachofanya unauoga na chama chako. Mimi nina hofu na CCM kwamba CCM isinione imeharibu sehemu, kwa lazima nijiendelee kutengeneza vizuri. Nina hofu na Mwenyezi Mungu. Sasa mwanamke mwingi unapokuwa na hofu unatengeneza maisha mazuri ya kisiasa na watu lazima wakuamini. Na hata sasa hivi mimi nikisema nigombee kata hii ya Ludete naweza nikashinda, kwa sababu wameshaona Chadema walikuwa waongo, wananisingizia mambo ya uongo na kumbe yalikuwa ya ajabu tu. Sasa hivi wananchi wanajua kabisa huyu mama anaweza kushinda, na walikuwa wanapigwa wanaogopeshwa. Sasa hivi kwa awamu hii ya tano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli amerudisha heshima. Hata vyama vya upinzani sasa vinabidi vitii heshima.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.